VibrationTV, burudani masikioni pako.
Naam, karibu sana VibrationTV na Entertainment Reporter Blue Boy Wakshua, na leo kuna best interview hii hapa ni exclusive interview yenyewe yenyewe kabisa. Nimemwalika moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye game hapa nyumbani kwetu. Ukisikia wasanii ambao kwenye ule mlolongo wa kuipeleka BM to the world kote duniani, basi najua uwezo wa mwacha my big brother hapa. Nimeona sio mbaya kwa siku ya leo VibrationTV pamoja na reporter wao Blue Boy tuweze kumtimbia jamaa hapa, tuweze kufanya naye exclusive, aweze kutuambia kuhusiana na kile ambacho mashabiki zake wanatamani kukisikia kutoka kwake. E bwana, we kama ni moja kati ya wafuatiliaji wa entertainment hapa nyumbani kwetu, basi utakuwa uliweza kukutana na kazi ya KYZZO Boy ambayo imeachiwa, ni kisi ilikuwa ni juzi ile kazi ambayo inaitwa Mamado. Ni moja kati ya kazi ambayo inafanya vizuri sana kwenye platform zote za music, nikianza na YouTube na kwingine kote. Sasa hiyo kazi ukiangalia YouTube imeandikwa kwamba KYZZO Boy Mamado, lakini ukija kiundani zaidi inasemekana kwamba kazi ile kashirikiana na jamaa hapa ambaye, lakini pale kwenye kazi hajaandikwa jina lake. Sasa mimi naenda kupiga naye story aweze kutuambia kinagaubaga ni issue gani kubwa ambayo iliendelea hapo mpaka kitu kama kile kiweze kutokea na yeye asiweze kuandikwa jina lake. Behind camera niko na director Sei, mimi niite Blue Boy Akshua. Subscribe, like, comment na kuwa kwanza kila siku kupata update zetu. Kaka, inakuwaje?
Shwari, fresh kabisa.
Kama kawa mishes koje?
Ah, Mungu anasaidia mdogo mdogo yani.
Mdogo mdogo, kila hatua dua.
Haya.
Jana bless. Siku ya leo kwanza imekuwaje kwako?
Sasa nasema nitashukuru Mungu kwa sababu kuamka ni majaliwa yani. Eh.
Kuamka ni majaliwa.
Eh.
Okay, harakati za mziki unaona zinaendaje? Unazidi kukua kila day ama kuna vitu fulani fulani vinazidi kukufelisha?
Yaani naweza nikasema kuwa kila siku huwa mi nakuwa.
Yeah.
Kwa sababu kila siku mi na improve kuhusu kazi yangu yani.
Yeah. Yes.
Yeah.
Nikisikia sauti yako hapo inaonekana kabisa ikikaa kwenye melody waga inaua zaidi. Una sauti fulani hivi yani ikikaa kwenye melody inaua kinoma sana.
Ah, hiyo ipo yani.
Yes.
Eh.
Kwa mara ya kwanza leo unaonekana kwenye screen zetu za VibrationTV, watu wafahamu jina lako.
Yaani mi kwa majina naitwa Damin Keke, ukiita hata Damin Key, yote ni yangu yani.
Yeah. Yes. Yeah, ndio jina lako ambalo ulipewa na wazazi ama kwenye zile harakati za kuona no?
Hamna, hizo ni jina za kishua, si unajua tena ni.
Za kuona tayari sasa hivi tushakuwa, inabidi tutafute majina.
Ehe, kwa hiyo natumia jina langu yani. Hilo ni la kwangu, sio la familia.
Yeah. La kifamilia sasa.
La kifamilia mi naitwa ni Marcos Felix Batende.
Yeah. Yes.
Yeah.
Okay, tukija kwenye upande wa historia yako tuanzie kwamba wewe ni kabila gani?
Ah, mi ni Mbembe.
Yeah.
Yeah, mama, baba wote Wabembe.
Yes, Wabembe hao. Yeah, tukienda kwenye elimu umesoma nini?
Yeah, mi nimesoma, nimepata diploma ya sekondari, nimeenda university, nikasoma vichumba viwili ila nikafeli zangu nikarudi, kitu kama hicho eh.
Yeah. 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 Yes. Na ulisomea seksio gani kwa lugha yetu nyepesi?
Yaani mi nilisomea mambo ambayo nilisomea mi ni ya jamii.
Yeah.
Social.
Sociale.
Eh.
Okay, ndo nani ambayo umeisomea.
Eh.
Okay, tusiwe wachimbaji sana hapo kwenye sala la kifamilia, labda tumalize na hii, wewe ni mtoto wangapi kwenu, na pia kama umeshabahatika kuingia kwenye ndoa unaweza ukatuambia.
Ah, mi ndo wa pili.
Yeah.
Juu hapa kuna dada yangu, yeye ndo wa kwanza, mi ndo wa pili.
Yeah.
Na mi niko hivi sijawahi kuoa.
Yeah, mtoto.
Yeah, sinaga hata mtoto. Eh.
Yeah, hujawahi kuoa, una mtoto. So una umri wa miaka mingapi?
Mi hapa mi nina 23. Eh.
Umezipiga hatua lakini kuoa bado.
Eh, na miaka yani.
Yes.
Eh.
Okay, harakati za kimuziki kwako zilianzia wapi?
Yaani mi niseme eti ni mi nilianza kuimba toka 2009.
Yeah.
2009 zile nani kwaya kanisani ndo mi nilianzaga kuimba ni kwenye mamikutano manini.
Yeah, of course. Yeah.
Na hapo ndo nilijua labda mimi nitakuwa mwimbaji.
Yeah.
Yeah.
Okay. Hapo ulianzia tuseme 2009 zile za kwenda kanisani nini, ukaenda unakuwa unakuwa unakuwa.
Kanisani yani.
Okay, kwenye historia ya Bongo Flava, tuongelee Bongo Flava kwa maana ndio muziki ambao unaufanya wewe. Ya historia ya Bongo Flava kwako ilianzia wapi?
Bongo Flava yani.
Yeah.
Niseme eti mi ilianzia, niseme ilianza 2020 niseme hivyo kwa sababu mi ni Mkristu. Kwa hiyo nilianza haya mambo ya bongo ni 2020.
Yes. Yeah.
Ya, mi historia yangu ya Bongo Flava ilianza 2020.
Yeah.
Kwa sababu mimi nilikuwa kama Mkristu, kwa nilikuwa kanisani, kwa ile kanisa ilinizuia kufanya mambo fulani.
Yeah.
Ila wakati niliona mwenyewe da huku labda napata kitu hivi tofauti na kanisani, ndo nikaanza kuimba ile bongo, Afrobeat na so.
Yes. Yes. Bwana, mimi nikiangalia kazi zako inaonekana hauna kazi nyingi sana ambazo tayari umeshazifanya. Una kazi tu ambazo tuseme kwamba ni kazi chache sana. Ya, unaweza ukatuambia kwamba tokea uanze 2020 na mpaka kufikia sasa hivi una kazi chache sana hata kwenye YouTube yako tuseme. Una kazi chache, ilitokana na nini hasa?
Aha, yani hiyo ilitokana na kazi, niliingia kwa mfumo gani?
Yeah.
Yeah, cause mimi nilianza kutumika studio. Yeah, studio, yeah, no, as writer, mimi naweza kuwa mwandishi, labda anachangia kitu, labda hivyo.
Producer yeah, ukamwandikia msanii. Yeah.
Ehe, ndo nilitumika hapo. Kwa unakutana ile ilinizuia mimi kuto kuposti nyimbo zangu.
No.
Huwa labda nikiandika nyimbo nampea mtu ananigei kitu, unaona kitu kama hicho.
Yeah.
Kwa haisemi eti mimi sina nyimbo za kwangu.
Yeah.
Nazo nyingi, ila sasa unakuta siwezi nikafocus na kupost alafu tena na focus na kutumika studio.
Yes.
Like that.
Bwana, labda tumeshasikia mengi kuhusiana na story yako ya kimuziki, tumesikia mengi, umeongea tu mengi hapo. Labda niende kwenye topic muhimu zaidi ambayo imenileta leo, ni issue ya David Kyzzo ya Obi huyo. Jana ilikuwa ni juzi ameposti kazi yake ambayo inaitwa Mamado. Na hiyo kazi ukiangalia jina ambalo limeandikwa pale ameandikwa tu yeye. Lakini za chini chini inasemekana kwamba na wewe umehusika pale pakubwa, na sauti ambayo imetawala ngoma nzima kabisa ni sauti yako. Ili ilitokana na nini mtu afanye na wewe kazi alafu aposti kazi na andike tu jina lake asiandike jina lako?
Yaani kwangu mimi huwa inatokea, huwa inatokea kwa sababu labda niseme labda aliniomba mi featuring, labda akanipa hela yangu ambayo ilitakiwa.
Yeah. Mm. Yes. No.
Kwa hiyo wakati wa yeye kuposti kazi yake inatokana ataandika jina gani anataka yeye mwenyewe sasa.
Yeah. Yeah.
Mimi sitamwambia eti ukaandike na jina langu pale.
Yes.
Ila cha muhimu makubaliano ilikuwa imeshafanyika.
Yeah.
Na ndo kama kwake hapo. Sema watu wengine wanaweza wakasound vibaya kwa sababu ulifanya kazi na mtu afu hujaandika jina lake pale.
Yeah. Yeah.
Ila sauti ambazo zinasikika kwa ndani ni za kwake.
Niza, yes.
Hiyo inaenda kama hivyo. Ila kwangu mimi nasema eti sikuchukulia sana eti ile vibaya, Nichukulia huwa inatokea.
Yeah. Yes. Yeah. Ulisema hapo kwamba kuna makubaliano tayari yalikuwa yameshafanyika. Je, wewe mwenyewe uliridhia andike vile asiweke jina lako ama kwa sababu mimi ninavyozoea hata msanii akilipwa lazima jina lake liwepo?
Yeah, ipo yani. Na kuna zile nyimbo ambazo hauwezi ukaona nyimbo hata ya msanii anaandika tu hata nyimbo ya ule mwenye wimbo anajiandikia kwake.
Wow.
Hiyo inatokea.
Yes.
Hata ukienda YouTube kague inatokea.
Yeah.
Sasa yeye makubaliano mimi nililizia kwa sababu ilikuwa issue ambayo mimi walinikuta studio, sehemu ambayo nilikuwa nazoea kushinda.
Yes.
Sasa ikatokea mimi niweke chorus na nikafanya hivyo kwa sababu niliridhia yani.
Yeah. Kwa hiyo tuseme kwamba ilikuwa ni makubaliano na wewe ulikuwa unakijua kile kitu kwamba kazi itatoka na jina itakuwa ni moja la jina lake tu. Yeah.
Kusema eti mimi kujua kama jina itakuwa ni jina lake hapo ndo sikujua.
Yeah.
Ila mimi nilijua yeye ataandika Kyzzo Boy featuring Damin Keke, yeah, hivyo.
Yes. Lakini hata ulivyoona ukuchukulia sana nani kukwazika nini, uliona tu ni vitu vya kawaida.
Mimi nichukulia fair, wala hata sijamwambia kwa nini hujaandika jina langu. Huwa mimi nichukulia simple sana.
Yeah. Yes. Hapo nikianukuu maneno yako umesema kwamba sio mara ya kwanza ishawahi kutokea. Ishawahi kutokea kama kwa msanii gani mwingine mkafanya naye alafu akaandika jina lake tu?
Nasema sio kwangu mimi.
Yeah, kwa wengine.
Huwa inatokea.
Oh.
Huwa inatokea kwa sababu hata ukienda unaangalia nyimbo ya Caesar, kuna jamaa anaitwa Caesar, kuna Diana, watu wasanii wako wengi ambao unakuta anaandika jina lake tu.
Yeah.
Sasa ukisikia kwa ndani mbona kama waliimba wawili?
Yeah.
Sasa huwa hiyo inatokea.
Inatokea sana tu. Bwana, tumalize na hii kwa sababu muda sio rafiki. Ukiangalia tayari sasa hivi Kyzzo Boy ameweza kutupostia challenge za kazi, pia ametupostia baadhi ya vipande vipande ya kishuti, lakini inaonekana mpaka hata kwenye video haionekani. Yaani hata challenge akiposti vipande ambavyo anashuti tena inaonekana mazingira sio ya camp. Hii nayo imehusikaje hapo?
Yaani inahusika, yani hapo inatokea vipi? Yaani hajanishirikisha.
Yeah.
Hajanishirikisha eti iko hivi na hivi, kazi inatoka hivi na labda tuanze kufanya challenge hivi.
Yeah.
Ndo naweza nikasema hajanishirikisha ile swala la yeye kuachia nyimbo. Huwa na mimi niliona tu nyimbo imeachiwa.
Yeah.
Na wewe haujaanza kuuliza kwamba hii inatokana na nini, so unafanya vitu bila kunishirikisha na tumefanya kazi pamoja nini?
Yaani hiyo mimi kwangu sio kesi.
Sio kesi.
Kwa sababu
Hata video akitoa haupo, sio kesi.
hiyo sio kesi sana.
Yeah.
Yaani mi huwa nachukulia kwa sababu mi tofauti na kuposti wimbo YouTube, mi na enjoy tu na kuimba.
Yeah. Yeah.
Yaani mi nikiimba nyimbo ya kwangu haijalishi mtu mwingine ataichukua na iimba, hiyo mi inanitoshelezea.
Yeah. Hiyo inakutoshelezea. Lakini kwa wengine ingekuwa kesi ya.
Yaani mi ingekuwa kesi eti kwa nini nyimbo kali, kwa nini mi sijashiriki? Huwa mi nachukulia simple.
Yeah. Wewe unachukulia simple. So tukiachana na kazi ya David Kizo, umetuandalia nini kwa hivi siku za karibuni tuseme?
Aha. Hapo sasa ndo mimi kirasmi, yani mi nataka kuanza mziki, angalau nyimbo zangu nianze kuziachia, kwa sababu kusema eti kusaidia, huwa mi nyimbo kubwa zote ambazo unaweza ukasikia labda wasanii wakubwa wa humu walifanya, huwa mimi utasikia labda kuna mchango wangu ndani, labda kuna sauti yangu ndani, ipogo hiyo.
Yeah. Kwa hapa nyumbani. Yeah. Yeah. Lakini hutaki tu kuweka public.
Huwa mi hauwezi ukanisikia eti naongea.
Kama kazi ya msanii gani?
Yaani ukisikia kama David Kizo nyimbo zake nyingi utasikia sauti yangu ipo ndani.
Yeah. Wago umehusika sana. Yes. Tuachane na David Kizo, tumeshamuongelea sana.
Nani Nyago Man nyimbo yake It's My Time mimi ndo nilikagua mwishoni wanafanya mixing, mimi ndo nilikuja nikarekebisha nani verse ya kwanza, mimi ndo nikarekebisha na melody zingine mimi nikampea imba hivi na hivi hadi ikatoka.
Yeah. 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 Yaani yani alikuwa ashatunga.
Yani alitunga, alirekodi kama juzi na jana, ikabidi leo ndo atachukua wimbo wake.
Wewe ukarekebisha. Yeah.
Sasa mimi nikafika studio siku hiyo.
Yeah.
Sasa Spedi akamwambia hapana, patie udogo, akasikia akiirizia tupoa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sana mimi nikasikia nikasema hamna, kunatakiwa vitu vya kucorrect hiki na hiki kitoke, afu weka hivi weka hivi weka hivi fresh.
Tukiachana na Nyago, mimi na kuna mwingine?
Nyago Man, mi huwa naandikiana tu.
Yes. Labda wengine unawafichia wasifu hutaki kuwataja.
Labda kama hivyo.
Yeah. Of course nikisikiliza ngoma yenu ambayo imetoka wewe na KYZZO Boy, ukisikia mle kuna Spedi. Spedi, na sasa hivi ngoma zote ambazo zinatoka hapa Spedi haihusiki tena, si hatupo naye tena. Ilitokana na nini hasa?
Ilitokana na project yenyewe ilikuwa ya kitambo toka Spedi bado upo humu.
Yeah. Yes.
Ndo maana na ile material ilikuwa ni mpya kwa sababu Afrobeat yenyewe ni Indian, ni Afrobeat ya India, kwa hapa Tanzania huwa haipigwi sana, haijawahi kupigwa niseme tu hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilitakiwa yeye mwenyewe ndo aimix, kwa sababu alikuwa ishapewa mtu mwingine wa daa alimix, ila ilikosa vitu fulani ila
Yeah. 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 Yaani ile kazi ilianza kufanyika bado yuko humu, ndo akamalizia ameshaondoka.
alipokuwa Canada ndo akafanya mixing, mastering vyote kama hicho.
Yeah. Kitu kama hicho. So nimependa sana kaka kwa muda wako. Hivi soon tutegemee kitu gani kwenye YouTube yako?
Asante. Yaani kwenye YouTube yangu mtegemee tu back to back kwa sababu nyimbo ni nyingi, nisharekodi, kwa nabaki tu kushoot, kupost, shoot, kupost yani.
Yeah. Mtu akitaka kukupata kwenye social media zako andike jina gani?
Yaani mimi ukitaka kunipata YouTube uende ukaandike tu Damin Keke na kuwaga niko mwenyewe.
Yes. Damin Keke upo mwenyewe.
Nipo mwenyewe kabisa utanipata.
Lolote kwa mashabiki zako neno.
Niseme tu nawapenda sana and soon mtarajie kuona kazi zangu na mtaenjoy.
Yeah.
I wish mtaenjoy kwa sababu melody ni kali, afu vitu ni international, kitu kama hicho yani.
Okay. No. Yes, poa. Nimependa sana kaka kwa muda wako.
Asante.
Bwana mtazamaji wetu wa VibrationTV, my name is Blue Boy Entertainment Reporter. Kama ulifuatilia kipindi mwanzo mpaka mwisho, basi ulisikia nilivyokuwa na bonga, nilipiga mastori na my big brother. Tumeongea tu vitu vingi hapa, kaniambia tu vitu vingi kuhusiana na kazi zake, na pia akatuambia kwamba hivi soon kwenye YouTube yake itakuwa ni back to back, achia tupa ni tupe, achia ni achie. Na akatuambia kwamba ashahusika sana kwenye kazi nyingi tu za wasanii wengi kama Nyagomeni My Time ilitamba sana na alihusika pakubwa sana kwenye kukagua, kusema kwamba hiki weka hivi, weka hivi, weka hivi. Pia kwenye kazi za David Kizo amehusika pakubwa sana, za wasanii wengine wengi amehusika. Tumeongea tu vitu vingi tu kwenye exclusive interview ya leo. Behind camera niko na director Say, mimi niite Blue Boy. Subscribe, like, comment, tunakuwa kwanza kila siku kupata update zetu, na hii hapa ni Vibration TV.
VibrationTV, burudani masikioni pako.